Naomba niwasalimu, hamjambo. Today nilikuwa nikipitia katika pekua pekua zangu nikakuta ya kwamba the last time I was here is not so long ago, but indeed some months have passed. Na wakati ni ujumbe ambao nilitoa wakati huo, it was about mzoga. Niliongea kuhusu the carcass katika kitabu cha Mathayo, na nimeuliza Mungu sana kwa unyenyekevu anipe ujumbe siku ya leo, na jumbe zilikuja nyingi, lakini mojawapo nikaona Mungu amenipea uzito. Sasa hiyo ndiyo nitashare na ninyi siku ya leo, na ni kuhusu watumishi wasioonekana, the invisible. Tuko na watumishi wa Mungu wasioonekana. The youngest president in Africa, I think ni sisi wa Gabon. Very young, a young president, about 43, 43 or something. When he became a president, he didn't know what it entails. Na alipoamka usiku wa manane, jinsi alikuwa amezoea kwenda kusaidia msalani, alishangaa, alifungua mlango tu na akakuta bodyguards wamejaa hapo, bodyguards wako hapo hapo. Akaambiwa, bwana, wewe ni mfalme sasa, lazima ulindwe. Sasa hao wahuduma ambaye ni invisible, ambaye tutazungumzia leo, kazi yao moja ya kazi zao ni ulinzi. Nataka niulize swali kabla tufike kule. Je, leo shetani akija mbele ya Mungu akapiga magoti, anaweza samehewa? Shetani hawezi kusamehewa kwa maana hukumu yake ilishakatwa. Hukumu ya shetani ilifanya nini? Ilipitishwa. Therefore, yeye hawezi pata msamaha. Je, na mwanadamu wewe jinsi ulivyo, are you aware ya kwamba one day utakuwa mlinzi kama huyu ambaye nataka tuzungumzie leo? So very quickly, may I introduce? The topic is the angels and what they do. Malaika na kazi zao. Malaika ndio wahudumu ambaye hatuwaoni. Nataka kushare this topic na nyinyi courtesy of MT class, mwalimu wetu akiwa hapa. The last book ambayo tumefanya, one of the topics in it ni malaika. Malaika ni nani? Malaika ni nini? Na nilibeba hiyo kitabu nikaenda kusomea nyumbani wakati wa Christmas, na nikatoa mahali hapa hapa ambaye I want to share, nikahubiri kwa jamii yangu nikiwa nyumbani, na nikarekodi, na wale walikuwa mbali na mimi nikawatumia. Wakati nimetoka nyumbani kuja kwa mtihani wa kitabu hicho, nikashangaa swali liko hapo hapo, swali likawa hapo hapo ya kwamba angels wanafanya nini, kazi yao ni nini. Nikasikia Mungu amefanya nini, amenisushia funguo. Ndiposa nimesema leo tuzungumze juu ya malaika. I want to begin by defining malaika ni nani, malaika ni nini? Number one, malaika is a minister, ni mhuduma.
Malaika ni wahuduma, wanafanya kazi ya Mungu. Alafu ukisonga mbele kidogo unakuta malaika ni roho, a spirit. So spirit ni nini? Roho ni nini? Roho sio moyo. Don't confuse roho na moyo. Roho ni nini? Roho ni sehemu ya mwanadamu isiyo na nyama wala damu. That's a spirit. Haina nyama, haina damu. Sehemu ya mwanadamu ambaye inamuunganisha na Mungu. Kama kuna njia yote Mungu angependa kuone ni through that sehemu ambayo haina damu na haina nyama. Ndiposa mnasikia tukiambiwa mwili huu wa nyama na damu hauwezi, haufai mbele ya Mungu, hauwezi stand in front of God, mwili huu wa damu. Therefore, malaika ni mhuduma, mwili wake sio wa damu na nyama. Mwili wa malaika is just a spirit, na ambaye iko na mabawa sita, six wings. The first wings zinafunika uso wake. The second pair of wings zinafunika miguu yake. The third pair is for flying. Huyo ndio malaika. Sasa nataka niwaambie malaika, I want to describe malaika na maisha yake. Number one, malaika hazaliwi wala hagrow na hafi. Malaika haoni kifo. They don't grow. Hawazaliwi, lakini waliumbwa tu mara moja. Malaika hawaoi wala hawaolewi. And the funny thing is, today in the world, latest records, 7.8 billion people in the world. 7.8. Lakini hatujazidi idadi ya malaika. Malaika ni wengi zaidi. Wengi zaidi. Some of the chapters nitawaambia tu, tutasoma baadaye to prove what we are talking about. Malaika gari moja, a chariot, one chariot ya Mungu hubeba 72,000 malaika. Gari moja, one chariot, one jeshi, one legion ya jeshi la Mungu ya malaika 72,000. So imagine, imagine. Na wakati mmoja Yesu kama ametiwa nguvuni, Petro alipochomoa upanga na wakamkata mmoja wa wale jamaa pale sikio. Nataka msikie vile Yesu alisema. Unaweza kufungua